Polisi mimi bora nikulipe.
Mimi na ngiri agamu hela.
Mimi madawa yangu huku.
It is finished.
Eh bwana, no, vipi bwana?
It is finished.
Poa poa mzee baba. Shwari kabisa.
Kwanza
Mbona spidi spidi?
sio spidi spidi. Nifai kwanza 5,000.
Wewe unaona mimi nafanya kilimo changu cha ukurupukaji hapo unaniambia nikupe 5,000. Badala uje tusaidiane basi tuuze hii miwa.
Sasa ndugu yangu, hebu ngoja bwana, hizi siri yangu mimi na wewe shehe. Bwana ndugu yangu mimi hapa unavyoniona hapa nataka kwenda niende kibaruani, jambo halijawa jambo. Nyumbani kwenyewe hakueleweki.
Nyumbani hakueleweki.
Nakwambia.
Na mke wako na hela zake zote hakueleweki.
Tatizo lilipoanzia hapo.
Siuze hata hizo ndevu basi tujue na wewe mwenyewe mjini una ajira.
Yaani shida ilipoanzia hapo kwenye mwanamke unapozungumzia wewe. Yaani ndio shida yenyewe kwanza.
Ana shida gani?
Muda wote naita huku. Kumbe huku.
Yesu!
Photo. Ah, asante. Sasa hii ndio nataka kutoka sasa hivi.
It is finished.
5,000.
5,000 wewe si utembee. Kutoka hapa Mbagala mpaka hapo Mbezi si unatembea dakika 2 umefika. Hebu acha hizo. Mimi sina hela.
Hebu sikiliza basi. Yaani kunipa mimi shilingi 5,000 tu inisaidie saidie nauli hapa pale, alafu nataka niwahi. Alafu leo kuna kazi mimi nakuiwahi. Wewe sasa nitembee kule nifika nitakuta kwa
Unataka nauli unaenda mkoani? Hapo Mbezi Mbagala unaenda mkoani, unataka nauli? Wewe tembea, nenda kabebe mizigo ulete hela. Nilishakwambia nataka ufanye kazi, sio kila kitu kunitegemea mimi. Sawa? Haya, waweza kwenda. Oh.
Photo.
Ah. Nenda bana, kafanye kazi.
Na maana hata wewe wenzangu kweli ndio wanavyokaa kwenye ndoa hii. Sawa.
Fanya kazi, tumie pesa zako. Mambo gani ya Eh.
Hapo nimeomba 5,000 tu, 5,000 nisaidie basi nipe buku.
Sikupi, wewe nenda bana. Nenda tembea ndio ujue wanaume ndio huo. Huo ndio wanaume. Mwanaume sio kukaa kaa tu unaangalia TV pale unaingia Instagram nini.
It is finished.
Nenda. Na nadhani nakunyang'anya na simu kubwa baki na kiswaswadu.
Mama, basi ya kama vipi? Nipe hata 5,000.
Sina.
Buku. Mama, si unipe hata buku.
Ondoka. Kwenda nimesema.
Mke wangu sisi kama tunanyanyasana. Sikiliza bwana. Kwa mama.
Wewe. Ah. Muda wote pesa tu, mwanaume anawazaga pesa za kupewa tu. Tafuta zako ndio ujue ugumu wa mwanaume. Kila kitu anajifanyia minywele, kupika, kula nini. Eh?
Sema mama,
Wewe. Hebu ondoka.
ugali uwe mwingi.
Ugali huo tena ukuti chakula saizi.
Mgumu, mgumu mwanamke yule.
Sasa hizo hela anazipeleka wapi?
Yesu!
Au ndo anazifichaga huko? Je, kumchinja siku moja kuchanja chanja hivi kazikuta huko?
Hapo ndo naposhangaga. Yaani yeye utasikia kesho tumevunja kikoba milioni 2. Si tumeenda kufanya milioni 3.
Si yule mnene yule yule au umebadilisha yule mtanashati.
Ndio. Yupo mama tu hapo hapo yule yule. Anajambia Mbagala.
It is finished.
Mimi nilikuwa nakuja hapa labda kama na
We ni yule mwanamke ambaye amekuweka ndani, niambie hivyo.
wewe
Ulikuwa kwa kile kibinti kimoja kile kifupifupi, ukajaga ukaachana nacho. Sasa hivi ukaniambia sijui kishika tumeambia kuna limambo umelipata sijui nini nini. Ndio hilo au ni kile kifupifupi umekuja nacho? Nijue cha kufanya.
Sasa unajua mjini ni mambo. Sasa hivi ni mama kandamo. Kandamo.
Ndio lile ulilonihadithia lina nyumba lina kila kitu.
Eh. Sasa mimi sijui kutoka
Mimi ni mastermind mzee baba, niachie mimi nitakusaidia.
kwenye mastermind zako.
Yesu!
Yaani hiyo mastermind ndio inazungumzia.
Sasa anatoa hela, kwa hiyo nilichokiwaza. Sasa hebu niambie huko nyumbani mwenu, mambo ya nyumbani kwenu kidogo, hebu nieleze kwa ufupi.
It is finished.
Hapo tumepata majibu.
Sasa mimi nakutegemea.
Si pale pale.
Nakutegemea. Ukiniangusha wewe.
Wewe usiwaze, imeisha hiyo.
Mastermind.
Ndio mimi hapa.
Mastermind.
Yeah.
Asilimia 10.
Kama za kanisani.
Nakwambia. Mimi nakutegemea.
Sawa. Eh, Maria amejipa.
It is finished.
Ngoja niendelee kuzunguka.
Karibu.
Habari za mchana.
Salama tu, habari yako?
Nzuri sana.
Karibu tupo.
Asante sana. Naona geti liko wazi pia, nikaona kwa kuwa umelala siwezi kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo nikaona nigonge kidogo. Kwa hiyo sija nikaambia nimeiba labda kitu chochote. Si unajua tena mama.
Hamna tatizo. Basi karibu, unaweza kukaa.
Asante sana. Kwa majina mimi nadhani ninafahamika au kama sifahamiki sio mbaya kukuambia. Mimi ni nabii binafsi ambayo naweza nikazunguka kwenye nyumba kama hivi barabarani, naweza nikakutabiria vitu vyako au nikakuambia vitu vyako ambavyo vimekwisha kukutokea.
It is finished.
Kweli kabisa.
Na kama ni matatizo, kwa sababu lengo langu ni kukusovia matatizo, yaani kukutatulia matatizo yako. Sio kwamba nakutafsiria tu nakwambia tu hivi alafu basi inaisha, hapana. Pia natafuta na solution, dawa ninazo zimejaa kwenye begi huko. Nisiongee sana kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya, ila nikuambie mawili matatu tu kwenye point.
Ndio.
Wakati napita barabarani, kuna roho inaniambia nyumba hii kuna mfarakano. Juzi umetoka kugombana na mume wako, nusu mmoja wenu kuvunjika mguu. Isitoshe, kuna siku mama mkwe alikuja hapa, yaani mama yake mzazi na mume wako. Na kingine, mmeo ni jobless, kuoga kwenyewe ni mzembe, ananuka kikwapa, yaani mpaka wewe mwenyewe unatamani umfukuze chumbani.
Hiyo ni kweli kabisa mchungaji.
It is finished.
Na kitu kingine mimi na nabii.
Mimi sio mchungaji, mimi ni nabii. Sio ukanichonganisha na Bwana.
Oho, sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina matatizo, ninaumwaumwa mara kwa mara. Sawa. Sasa mimi mwenyewe nasemaje, yani kuna magonjwa nakuwa naumwaumwa sana.
Ndio si ndio lile la kwenda chooni unakaa masaa 3 upati haja.
Ndio.
Kuna kiziba kunya ambacho ulikitumia, yaani mapera.
Sasa nabii, nipe basi dawa.
Nabii. Dawa
Nitafanyaje sasa nipate dawa? Nipe dawa nitibu, niwe na amani na mume wangu naye apate kazi, ajue kufanya kazi.
hilo kwangu limeisha, lakini hizi dawa zina gharama.
Jamani, kuna nini hapa? Kuna nini? Sasa hivi.
Salama mume wangu. Huyu ni nabii. Na amekuja hapa ametueleza matatizo yetu kibao.
Huyu.
Yaani katuambia kila alichokisema ni cha kweli.
Afadhali umekuja kwa sababu chana sio yangu.
Mungu ni mwema. Karibu sana.
Naitwa
It is finished.
nabii. Naweza nikakutafsiria mambo yako mengi na nikaweza pia nikatoa tiba kwa gharama nafuu. Nimepita nje, roho yangu ikapita kwiti kwiti, nikaona nipite hapa nifanye solution kidogo. Kama mtanikubalia niwatibu sawa, kama mtakubali mimi nitaondoka nilipokuja au niondoke.
Ni
Usiondoke mume wangu. Usiondoke mtumishi wangu. Bwana nabii, usiondoke. Mimi ninachotaka ni kutibiwa, nitibu.
Sawa, mimi nakupa dawa.
Sasa nifanyaje?
Kwa hiyo mimi naweza nikatoa dawa, na kama uamini, mimi naweza nikambadilisha mume wako kutoka kwenye ushoga akawa mtu
Wewe pumbavu. Nani shoga? Nani shoga? Huyu ni shoga. Nani shoga? Mimi shoga mimi.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri.
Subiri ngoja.
Subiri mume wangu.
Nyamaza kwanza, nyamaza. Wewe unanizalilisha. Ngoja, tulikubaliana hivi. Tuliongea hivyo. Wewe mimi unaona
Sikumaanisha,
Subiri.
ngoja mke wako. Haiwezekani mpumbavu aniambie mimi huyu mimi shoga.
sikumaanisha hivyo,
Huyu mpuzi.
It is finished.
Wewe ni huyu ni
Subiri kwanza. Subiri.
sijamaanisha hivyo.
mpuzi huyu.
Mume wangu, subiri. Sasa kuna kitu mimi sijakielewa.
Tulikubaliana hivyo. Tulikubaliana hivyo.
Sijamaanisha hivyo, ngoja nikupe maelezo.
Tulikubaliana hivyo.
Kuna kitu mimi sijakielewa mume wangu.
Wapi leo?
Subiri, subiri.
Hujaelewa wapi leo?
Mume wangu, mmekubaliana nini na huyu?
Huyu bwana kwanza kaka mchungo miaka vizuri.
Subiri.
Ngoja hiyo haikuhusu. Acha mimi namaliza naye mwenyewe kimya kimya huyu.
It is
Mmekubaliana nini?
Huyu namaliza naye kimya kimya.
finished.
Mmekubaliana nini? Kwa hiyo umeona wewe pesa zangu uzipati.
Wapi?
Kwa hiyo utafute watu wakuja kunichimbia mimi pesa, si ndio?
Huyu mpumbavu.
Kumbe mmeenda mmekubaliana, umemwambia maelezo yote ya ndani, si ndio?
Usimsikilize huyu mpumbavu. Mimi sijaongea naye, mpuzi huyu. Nitamkata mtama huyu mpumbavu huyu.
Wewe umkate mtama.
Namkata mtama huyu.
Nakwambia mume wangu, mume wangu
Nitamuua huyu mpumbavu. Nitamuua. Ngoja.
Wewe.